History Naheka Media, the real storybook. Kabla sijaanza kusimulia simulizi hii ya ukweli, na ahidi kutochagua dini wala kabila, tunayeongea yaliyo sahihi kabisa kutoka vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anipe mwongozo, amina. Uelewa wangu usimpotoshe yeyote katika walioamini. Ee Mwenyezi Mungu, kabla sijaanza tafiti zangu, hii ni simulizi ya ukweli wa kuumbwa kwa mwanadamu. Simulizi hii inasimuliwa na Ustadh Naheka, YouTube Ustadh Naheka, na mitandao yote ya kijamii utampata kwa jina hilo hilo la Ustadh Naheka. Twende tuingie tukaione simulizi hii ya kweli. Kabla sijaanza tafiti zangu, naanza kusali na kumuomba Mungu. Naanza kusali kumuomba Mungu kwamba uelewa wangu usimpotoshe yoyote katika walioamini, na katika wasioamini basi iweze kumuongoa. Namuomba Mungu anipe mwongozo mwema, anipe mwongozo mwema, kwa maana elimu yangu isiwe ya kupotosha watu. Huko mwanzo kabisa, mwanzo kabisa kabisa kabisa, kabla ya chochote kuwepo, hakukuwa na mbele, hakukuwa na nyuma, hakukuwa na chini wala juu, hakukuwa katikati wala kulia ama kushoto, hewa, joto au baridi, vyote hivyo havikuwepo. Kulikuwa kimya kabisa, kulikuwa kimya, hakukuwa na hali ya hewa, hakukuwa na hali yoyote kabisa. Aliwepo Mwenyezi Mungu peke yake aliyetakasika. Kulikuwa kimya kimya kabisa. Ndipo Mwenyezi Mungu akaumba kalamu. Hii simulizi itakuweka mdomo wazi na itakufumbua akili na kufanya ujue nini ni wapi binadamu tumetokea na wapi sisi binadamu tunaelekea. Basi kabla tujaendelea, subscribe ili kuipa chaneli yetu nguvu, ili tuweze kuzidi kuelimisha watu zaidi. Baada ya kuumba kalamu Mwenyezi Mungu, lakini kabla ya kuumba kalamu tujue kabisa Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa na hana yeyote anayefanana naye katika viumbe wake. Ninajua hii simulizi itakufanya uondoe shaka na uishi vizuri duniani, na hakika itakufumbua akili na kukuacha mdomo wazi ukitafakari namna mambo jinsi yalivyo. Mambo jinsi yalivyo. Baada ya kuumba kalamu, Mungu mtukufu akaiambia kalamu iandike. Basi kalamu ikatii amri ya Mwenyezi Mungu, ikaanza kuandika mwanzo wa dunia hadi mwisho wa dunia, mwanzo wa ulimwengu hadi mwisho wa ulimwengu, vilivyomo katika ulimwengu na visivyomo kwenye ulimwengu, na vitakavyokuja kwenye ulimwengu na vitakavyoishia katika ulimwengu, na siku ya kiyama katika dunia, na kila kitu, habari zote ikaandikwa na ile kalamu. Ona sasa namna gani Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi. Yaani cha ajabu zaidi, hii kalamu iliandika kila kitu, hadi mimi na wewe na ndege, panzi, nyasi, wanyama, wadudu wote, majini, kila kitu. Kila kitu kiliandikwa. Kila kitu kiliandikwa na hiyo kalamu. Hiyo kalamu iliandika mambo mengi sana, mengi sana iliandika hiyo kalamu. Baadaye Mungu akaanza kutandaza mbingu saba, maajabu yaliyomo katika uumbaji wa mbingu saba. Mbingu saba hizo unazoziona huko juu, haya ndiyo maajabu zaidi ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu na kuonyesha uwezo wake, namna gani Mwenyezi Mungu ana uwezo katika dunia na katika akhera na katika kila sehemu. Ndugu zangu wa dini mbalimbali, angalieni maajabu ya Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake.
Huwa binadamu anajiuliza sana mwisho wa mbingu. Mwisho wa mbingu kuna nini? Na mwanadamu huwa anajiuliza sana, kabla ya ulimwengu hakukuwa na chochote. Hakukuwa na chochote, na mbingu mwisho wake unakuta nini ukitembea hadi mwisho wa mbingu? Au mbingu hazina mwisho, na kama hazina mwisho imekuwaje? Ni maswali mengi sana ambayo tutapata jibu katika hii simulizi yetu, simulizi ya kwanza kabisa. Mbingu akazidandaza bila hata ya nguzo wala kushikilia kitu chochote. Utajiuliza endapo utatembea kwa umbali mrefu wa vyombo vya kitaalamu, vyombo vya kidikteta, vyombo vya kidiktoria, vyombo vya kila aina. Je, utaweza kutoroka katika ulimwengu na Mungu, ulimwengu wa Mwenyezi Mungu, na ukafika mwisho wa mbingu? Swali la kujiuliza, je, mbingu ina mwisho? Ndugu zangu, mbingu wala haina mwisho. Kwa sisi binadamu, mbingu haina mwisho kabisa. Ukiangalia, narudi nyuma kabisa, kipindi ambacho majini walikuwa wanaenda mbinguni na wanazigusa mbingu na wanaenda kusikiliza yanayojiri huko mbinguni, wanaenda kusikiliza mambo ambayo yanaongeleka huko, yanafanyika huko na malaika katika hiyo mbingu. Tunaona kabisa majini wana teknolojia kubwa kuliko sisi binadamu. 2010 basi walifika kwenye mwezi wakafanya utafiti wao, kisha wakarudi katika ardhi hii ya dunia. Lakini binadamu na teknolojia yake mara 500 au mara 10,000 hawezi kusogea kupita ozone layer. Matabaka ya hewa yapo ya aina tofauti tofauti. Tabaka kuu la hewa ambalo binadamu anaweza kufika ni pale tu ilipofika satellite. Satellite ikisogea kilomita 100 mbele kwenda juu, basi italipuka kama mfumo wa baruti ambazo zinawaka katika moto. Tutajiuliza mengi kuhusu mambo ya ajabu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu, na italipuka kutokana na nishati ya jua. Umeme wa jua ni umeme ambao una nguvu kabisa, lakini majini walifika hadi kwenye mbingu na wakazigusa mbingu. Najua hii simulizi kwako sio ngeni ya watu kufika katika mwezi, simulizi ya watu kutengeneza satellite sio ngeni kwako, na hakika haya yote yanajulikana. Hii ni hadithi ya kweli, itakuweka wazi mdomo wako, na hapo ndipo yahitaji tuswali na kumsujudu, yahitajika tuswali na kumsujudia Mwenyezi Mungu, hatimaye na kuishi kwa wema duniani, tena kuswali hata mara 10 kwa siku, na kuwajali mayatima na kufanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha katika vitabu vyake vitukufu. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie binadamu tuwe tusio wenye kuhasiri katika hii dunia. Hii dunia wala hatujui ni lini itaondoka, na hii dunia hatujui ni lini itasambaratika. Ila kwa kweli dunia yetu ni kongwe, ni kongwe, ni kongwe, ni kongwe, na siku yoyote ile dunia yote inasambaratika. Na tujiulize, ikishaondoka dunia sisi tutakuwa wapi? Tutakuwa wageni wa nani? Na je, kama Mwenyezi Mungu angesahau kuumba dunia na kutuumba sisi, je, tungelikuwa wapi? Hapo mwanadamu mwenye akili inahitajika arudishe mgongo wake akunje mkia na aanze kumsujudia Mwenyezi Mungu bila ya kuchoka, bila ya kusinzia, bila kufanya jambo lolote lile katika hii dunia. Hii dunia wala hatujui, hatujasaidia. Hii dunia wala hatuijui, hatujasaidia hata kuweka mchanga, hata kuweka mchanga, hata tone la maji ndogo katika hii dunia hatujasaidia. Hakika Mungu mtukufu, yeye ndiyo mfalme wa haya yote tunayaona katika dunia na katika kila sehemu. Mungu alivyotandaza mbingu akaeka na mizani ili tusidhulumu katika mizani. Aliumba jua na mwezi na akaweka vituo vya sayari, vituo vya sayari ambavyo vituo hivyo, na akaweka vipimo vya kalenda na saa ili tusifadhaike. Bila ya Mwenyezi Mungu tusingewepo. Bila ya Mwenyezi Mungu tusingejua leo wala kesho wala tarehe fulani. Hivi vyote alivipanga Mwenyezi Mungu ili kadri tutakavyozidi kuja kuishi sisi binadamu, basi tujue siku na hesabu za saa za hapa ulimwenguni. Tusingewepo bila Mwenyezi Mungu, tusingewepo bila Mwenyezi Mungu, tusingewepo bila Mwenyezi Mungu, tusingewepo kabisa bila Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakika ndiyo mtukufu na mfalme wa kila kitu Katika dunia na katika kila sehemu. Msimulizi wa hadithi hii ya kweli ni Ustadh Naheka. YouTube Ustadh Naheka, Facebook Ustadh Naheka, Google Ustadh Naheka. Baada ya hayo yote, Mungu akahisi tauhija, upweke upweke, akawaumba malaika kwa nuru, na lengo la kuwaumba malaika ili ni wamuabudu Mwenyezi Mungu, kumtakasa na kumswabahi. Malaika wakamtii. Leo tunakuta uvumi unavumishwa na watu wasio na elimu, wakidai kuwa malaika ndiyo viumbe wazuri katika ulimwengu huu. Ni uongo. Hizi habari ni za uongo. Atini Mungu anasema laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin, hakika ameumba mwanadamu katika umbo mzuri sana na akamtoshelezea kila kitu. Binadamu ameumbwa katika umbo mzuri sana. Hakuna kiumbe chochote ulimwenguni ambacho kina umbo mzuri kupita mwanadamu. Yani hakika Mungu ameumba binadamu kwa umbo bora zaidi, na huu ni ushahidi kuwa binadamu ndiye viumbe wazuri kwa umbo katika ulimwengu. Baadaye Mungu akawaumba majini na akawaweka katika ardhi. Majini waliumbwa kwa ulindi wa moto, waliumbwa kwa moto, akawaweka katika hii ardhi. Ardhi hii ambayo tunaishi binadamu hapa, majini wakaanza kutenda maovu, kuhitarifiana. Mimi nilijua uovu ndio wa kwanza kufanya ni binadamu, kumbe binadamu sio wa kwanza. Kumbe majini walifanya, akawateketeza na kuwatoa katika ardhi kuwa maskani mwao baharini. Maana binadamu tunatoana kafara, tunarogana, tunauana, tunamwaga damu tena zaidi ya majini. Binadamu tumekuwa wabaya zaidi zaidi ya majini. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mwisho mwema, tuwe na mwisho mwema katika hii dunia. Binadamu tumekuwa wabaya, binadamu tumekuwa wabaya zaidi hata ya majini. Majini walimwaga damu, wakafanya mambo ya ajabu, wakafanya ufisadi, wakafanya kila kitu kibaya katika ardhi. Mwisho wake Mwenyezi Mungu akawaadhibu kwa adhabu kubwa na kuwafukuza katika hii dunia. Baada ya majini kufanya ufisadi katika ardhi, Mungu akatuma jeshi la malaika duniani. Jeshi la malaika duniani wakafukuzwa majini wote. Vita ilikuwa kali, vita ilikuwa kali mno. Majini wakafanywa makazi yao ni baharini, na hadi leo hii uvumi uliopo katika bahari, baharini ndiko na kuishi majini, na wakiishi katika ardhi, basi ardhi huwa sio yao tena, wala hawawezi kushikamana na chochote kilichopo katika ardhi hadi aweze kuingia katika kitu kilichotengenezwa na udongo. Hili linaosikika leo hakika ni jambo la kujiuliza. Maswali mengi binadamu anayo, na inasemekana huko katikati ya bahari kuna mjengo mkubwa, mjengo mkubwa sana, kuna falme kubwa sana ambao wanaishi majini, na ndo hapo utakuta kiti cha enzi katika chini ya bahari, katikati ya bahari, kiti cha enzi kikubwa kabisa ambacho anaishi mfalme wa majini. Hizi wala sio porojo kama wengineo, ni ukweli mtupu, ni ukweli mtupu. Jini mmoja alichukuliwa akawa anaishi pamoja na malaika. Huyo jini ambao alikuwa anaishi pamoja na malaika ndio jini leo hii tunamuita Ibilisi. Wengi tumezoea kumuita shetani kutokana na kuwa jini wa ibada na kumsujudia Mwenyezi Mungu. Hivyo Mwenyezi Mungu alivyowapoteza majini wengine na kuwafukuza katika ardhi, basi akamchukua yeye akawa anaishi miongoni mwa malaika katika mbingu, na akapewa cheo kikubwa sana katika mbingu.
Huko mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kipindi kingi, Mwenyezi Mungu akawakusanya malaika wote na akawaambia, hakika mimi nataka kuumba mwanadamu nimweke alfa katika ardhi. Hapo ndipo nyoyo za malaika, nafsi za jini zilipiga piga. Hofu yao kubwa ilikuwa ni kwamba atakayeumbwa huenda akawa bora kuliko wao, wakakosa thamani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakakosa thamani kwa Mwenyezi Mungu, kwamba binadamu atakapoumbwa atakuwa bora kuliko wao, wao haitaonekana tena thamani yao. Malaika wakamuuliza Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, mwanzo umeumba majini wamekuasi na kukeuka amri yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, umetakasika Mwenyezi Mungu. Leo unataka kuumba kiumbe kingine ambacho kitafanya ufisadi na kumwaga damu katika dunia? Mwenyezi Mungu akawajibu, hakika mimi nayajua msiyoyajua. Akamwagiza malaika katika ardhi, akachukua kila aina ya udongo, akamfinyanga Adamu kwa mkono wake, kisha ikawa sanamu, akaisimamisha pahala. Pala hapo malaika na yule jini wakaanza wahsadi, wakaanza wakawa wanazungukia lile sanamu la Adamu, wakawa wanazunguka katika lile sanamu la Adamu, huku wakiongea maneno yasiyo mazuri na kuonyesha roho ya nyodo na ahsad. Tunaona kabisa binadamu ni mangapi ambao amepitia binadamu wa kwanza hadi amekuwa mtu. Kipindi hiko mimi na wewe hatukuwa kokote kule, dunia ilikuwa tupu, hakukuwa na nyumba, hakukuwa na chochote, hakukuwa na lolote lile katika hii dunia. Wakasema Mungu hataumba kiumbe bora kutupita sisi. Haya maneno wanaongea malaika na yule jini. Jini anawaambia kuwa msijali, Mwenyezi Mungu hataumba kiumbe bora kutupita sisi, hakika sisi ndio bora zaidi. Tena yule jini akakazia kuwa na akiumba bora zaidi yangu basi sitamtii na nitafanya amwasi Mungu. Na akawaambia malaika, msiofu, nishaona upungufu wa hiki kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu anataka kiumbe. Ana sehemu za kuingilika na kutokeleka katika mwili wake, hakika kiumbe ni dhaifu. Mungu akampulizia Adamu siku ya Ijumaa. Na ndio maana tunalazimisha sana katika siku ya Ijumaa tuwe tunafanya ibada. Ile ibada tunaadhimisha ni siku ya kushuka kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu cha Qur'an. Pia ndo siku ambayo amepuliziwa roho baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Ona haya yote yamekisiri na kujiri katika ulimwengu hapo kabla sisi hatujawepo wala hatujafikiria. Baada ya kuumbwa Nabii Adam na kupuliziwa roho, roho ilipofika katika macho ikafika katika mfumo wa moyo. Nabii Adamu akaanza kupata nuru katika macho yake, akaanza kuona miti mizuri ya matunda, ardhi nzuri, hewa nzuri kabisa, ikiwa ni hewa ya katika bustani nzuri kabisa, garden. Hapo Nabii Adamu ilipofika katika tumbo lake na roho, basi usagaji wa tumbo, usagaji wa chakula ukaanza kusagika. Hapo ndipo alipoanza kuhisi njaa. Ulipofika katika miguu, akaona mguu wake wa kulia ukanyanyua kwenda kusogelea matunda, akatembea akachuma tunda, kisha akalila. Binadamu, jambo la kwanza kabisa baada ya kuumbwa ni kutembea. Ndio maana binadamu cha kwanza kabisa ni kutembea, cha pili ni kula. Akachukua tunda akala. Mwenyezi Mungu akamwambia, sema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote ni za Mwenyezi Mungu. Na akasema vile, basi Mwenyezi Mungu akamwambia, hakika nitakurehemu na nitakufanya uwe bora. Baada ya muda mwingi kupita, Ibilisi alimfuata Nabii Adam akamuuliza, iko kipindi tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu tayari ashamuumbia mwanamke Hawa, amemuumbia Hawa, wakawa wamepumzika. Basi Ibilisi akaja kwa ajili ya fitina tu, akaja akamuuliza Adam, ewe Adam, huyo ni nani? Akamwambia, huyu ni mwanamke, Mwenyezi Mungu ameniumbia mwanamke ili niwe mwenye kutulia. Nabii Adam baba yetu alimjibu vizuri kabisa Ibilisi. Baadaye Mwenyezi Mungu akamfundisha majina ya vitu vyote vilivyopo katika ardhi na katika kila sehemu. Nabii Adamu akafundisha vitu vyote vilivyomo katika dunia. Kisha akakusanya malaika na yule jini akiwemo, akawauliza, mniambie enyi majina ya hivi vitu ikiwa kweli nyinyi ni wasema ukweli. Wakasema, subhanaka Allahumma, hakika umetakasika Mwenyezi Mungu, hatuwezi kujua kitu chochote, tunajua vile tu ambavyo tuna elimu navyo ambavyo umetufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika sisi hatuna elimu ya hivyo vitu. Mwenyezi Mungu akamwambia Adamu, ya Adam, ewe Adam, basi watajie hivyo vitu wajue ni nini. Basi Nabii Adam akawatajia vile vitu vyote, akawatajia vile vitu vyote kabisa kwa ufasaha, kwa majina yote. Na hivyo vitu sio vitu, alitaja vitu vyote hadi mimi na wewe alisimulia siku hiyo kuhusu maisha yetu na kila kitu, hadi maisha ya panzi, hadi maisha ya mjusi, hadi maisha ya kila kitu, hadi mbao, hadi miti yote iliyopo duniani, hadi aina ya hewa zote zilizopo duniani, aina ya ndege zote, aina ya michanga yote, aina ya kila kitu cha duniani. Hapa ndipo tunakuja kugundua binadamu wa kwanza alikuwa ana akili sana, alikuwa anazo akili nyingi sana na alikuwa ana uelewa mkubwa sana. Binadamu wa kwanza baba yetu Adamu alikuwa ni mwenye elimu, mwenye elimu, mwenye elimu kweli kweli. Lakini Ibilisi akakataa kumsujudia. Mwenyezi Mungu akamwambia, niliwaambieni nyinyi, nilisema kuwa hakika nyinyi hamyajui ninayajua, mimi nayajua yaliyopo katika ardhi na yaliyopo mbinguni. Basi msujudie Adam. Hii sijida sio ile ya kusujudi chini, kupeleka kichwa chini, bali ni kuweka mikono kisha kuinamisha kichwa mbele ya Nabii Adam. Wote wakasujudu, malaika wote wakamsujudia Adam. Ila Ibilisi. Ibilisi akakataa kumsujudia Adam, hakuwa katika wenye kusujudu. Pale Mwenyezi Mungu akamuuliza, ewe Ibilisi, ni kipi kinakufanya wewe usimsujudie Adam? Alikuwa mimi ndo nilikuumba na mimi ndo nilikupa amri umsujudie Adam. Ibilisi akasema, kwa kuwa yeye sio bora kama mimi, siwezi nikamsujudia aliyekuwa mimi ndiyo mwenye nguvu na bora kuliko yeye. Mwenyezi Mungu akamwambia, hakika wewe umehasiri, nitakuandalia moto, moto wa Jahannam, na ndo makazi yako ni hayo. Kuanzia sasa utakosa kabisa radhi zangu, na wewe nishakulaani, wewe makazi yako yatakuwa ni motoni. Nabii Adam na mkewe wakawa wanaishi katika bustani. Ibilisi akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwambia, Mwenyezi Mungu, hakika mimi leo nimekuwa mwenye kuhasidi, nimekuwa mwenye kuhasi kwa ajili ya Adam, na kuhakikishia Adam sio bora, na hili uone hivyo, basi nipe muhula. Mwenyezi Mungu ikawa umetukuka, nipe muhula, mimi nitahakikisha nampoteza huyu na atakuasi huyu, sio bora. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Ibilisi, hakika umekuwa mwenye kupewa muhula. Hapa wengi wanachanganya, wengi walijua kama alipoasi tu akatupwa duniani. Hapana, alikuwa anaishi kule kule bustanini mbinguni, lakini alipewa muhula. Alipewa muhula ili yeye awe kama mtihani kwa Nabii Adam, aseme kweli haya anayoongea ni ya kweli, kwamba ni Adam sio ni bora. Ndiyo maana akaachwa, akashawishiwa. Nabii Adam alipoambiwa aende bustanini, akaambiwa kula matunda yote kasoro huu mti usiukaribie wala usiume. Baadaye Ibilisi akawatia fitina, akawatia kila kitu kibaya, kisha wakamwacha, wakaacha kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Lakini Adam alikuwa imara, ila kwa sababu Hawa alikuwa ni mwanamke, hakika mwanamke ni dhaifu, akamshawishi Adam, wakala ule mtunda, wakakosa radhi za Mwenyezi Mungu.
Mungu akawafukuza katika bustani, akawatupa katika ardhi. Na Ibilisi akamchukua akamtupa katika ardhi, akamwambia, ho wote nyinyi mmekufuru Mwenyezi Mungu, haika mimi ndio niliombeni na watupa katika ardhi, utaishi maisha magumu. Na akapigwa lahana mwanamke na mwanaume, kuanzia leo utazaa kwa uchungu na kuanzia leo utatafuta kwa jasho. Shukeni wote katika ardhi mkiwa mahadui. Ukafanye, nitawaleteni wajumbe, nitawaleteni wajumbe, nitawaleteni wajumbe. Wajumbe hawa ndio Muhammad, Isa, Musa na wengineo wote. Mwenyezi Mungu akatoa ahadi kuwa nitawaletea wajumbe, sitawaacha hivi hivi, nitawaletea wajumbe wawe wenye kuwaonya, wawe wenye kuwakumbusha, ili atakayefanya mema na akawafuata wajumbe wangu, basi atakaporudi kwangu mimi tena atakuwa bora na ataishi katika bustani. Atakayeasi atafuatana na Ibilisi, ataingia motoni. Na kumwambia kabisa binadamu, hakika huyo Ibilisi ni adui yenu, adui yenu wa dhahiri, msimfuate wala msimsogelee. Cha ajabu leo hii miziki ikipigwa show akina Diamond ni hatari, ni hatari, hatari. Watu wanajaa kama mvua, akipiga show Misso Misondo, Rick Ross, nyimbo zao zinasikilizwa, ni hatari, hatari. Japokuwa hayo yote, nyimbo na kila kitu, mashow, video, nyimbo vyote vinatokana na shetani, lakini hatujui kuwa tunapotea, tunauza pepo kwa thamani ndogo sana. Nasikitika sana leo hii msikitini unakuta watu wachache wanayeswali, wote wamekengeuka na kusahau aliyekaamrisha Mwenyezi Mungu na aliyeamrisha Mwenyezi Mungu na aliyewaleta wajumbe ya kutuacha peke yetu tu tujiongoze wenyewe. Hakika Mwenyezi Mungu ametupenda sana binadamu. Nabii Adam alipofika duniani akaomba toba kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe kwa jina la Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu akamuuliza Adam, umejuaje wewe aliyakuwa huyo sijamuumba bado, hayupo katika dunia? Akamwambia, nilipotoka pale mlangoni, katika mlango mkuu wa pepo, pepo ina milango 8. Katika mlango mkuu wa pepo nimeona umeandika la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia, basi wewe ni mwenye kusamehewa. Nabii Adam akasamehewa. Ndipo pale Mwenyezi Mungu anaposema, wote atakayefanya uovu kwa ujinga kisha akatubia kwa moyo, basi Mwenyezi Mungu atapokea toba yake na atamsamehe, atamfutia madhambi yake. Lakini leo hii duniani Ibilisi ametuteka, tunapigana bunduki, tunauana, tunachinjana, tunauzana, tunashindwa kusomesha Qur'ani tukufu, tunashindwa kusema ukweli, ukisema ukweli unauliwa, tunashindwa kufanya majambo mazuri, tukifanya mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tumeyasahau. Huko mbele sitoendelea sana, najua hakika mnajua kuwa sisi sote inabidi tufuate mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika yeye ndiye mtume wa mwisho. Kinachosubiriwa sasa ni kiyama. Kinachosubiriwa sasa ni kiyama, na habari za kiyama ni habari nzito sana, nzito sana. Baada ya simulizi hii nitakuja na simulizi ambayo itakuwa inahusu habari za siku ya kiyama. Naomba maombi yenu, subscribe, like, ili tuzidi kupata nguvu. Na hakika tunasoma vitabu vyote, hatubagui dini yoyote, tunasoma vyote, lakini tunachukua vile tu vyenye ukweli. Hakika Mwenyezi Mungu awajalie wote mlisikie simulizi hii, muwe wenye kutenda majambo ya kheri. Na kama ulikuwa kafiri Mkristo, basi upate kufumbua macho. Mwenyezi Mungu aliyemleta Nabii Isa, Nabii Isa sisi Waislamu tumemkubali, baadaye amemleta Muhammad. Hivi kwa nini tumfuate Isa aliyakuwa amekuja mwingine Muhammad? Kwa nini hatukumfuata Musa kama ni hivyo? Kila umma una mnabii wake, mjumbe wake, na kila umma utafufuliwa na mjumbe wake. Isa alitumwa kwa wana wa Israeli. Isa alitumwa kwa wana wa Israeli. Muhammad ametumwa kwa ajili ya duniani kote.
Ametumwa kwa ajili ya majini, kwa ajili ya wanyama na kila kitu, na amefundisha ustaarabu mwingi sana. Hakika Isa sio Mungu, Masihi sio Mungu, Masihi sio mtoto wa Mungu. Mungu hana jinsia, Mungu hajazaa, Mungu hajazaliwa. Hivi vyote wote ni uvumi ambao unavumishwa na watu wenye dini fulani fulani ambao hawajui ukweli. Hakika mimi sijapendelea dini yoyote, nimeeleza ukweli kabisa juu ya kuumbwa kwa binadamu hadi leo hii, na ukweli uliopo inabidi tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika yeye ndiyo mtume wa mwisho katika ulimwengu huu. Tusimfuate yule ambao hatujamkuta katika utume wake. Hakika sisi tumezaliwa katika umma wa Muhammad, tumezaliwa aliyakuwa Muhammad tayari alishatawala katika utume wake. Hakika sisi wote ni wa Muhammad. Ukimpinga Muhammad huwezi kwenda kuingia peponi. Ukimpinga Isa Yesu, ukimpinga Yesu kwamba sio mtume, huwezi kuingia peponi. Ukiwa Mkristo huwezi kuingia peponi, kwa sababu ukiwa Mkristo unapinga kwamba Yesu sio mtume, bali Yesu ni mwana wa Mungu, alikuja duniani. Tena vitabu hivyo hivyo vya Kristo vinasema kwamba Yesu ni Mungu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu atusamehe, hakika hatuyajui tuyafanyayo katika hii dunia.
History Naheka Media, the real story.
Mwenyezi Mungu awajalie Waislamu na Wakristo.